Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa khatamin nabiyyin wa rahmatillahi lil alamin Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Tunaendelea na tafsiri ya Surat Rahman, na jana tulisimama katika aya ya 13, aya yenye kusema a'udhu billahi minash shaitani rrajim fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Ni aya ya mwanzo katika surati Rahman ya mfumo huu wa fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban, na kama tulivyoelezea jana kwa kirefu kwamba hii aya hii imerejeshewa mara 31. Fabiayi alai rabbikuma tukadhiban, basi ni ipi katika neema za Mola wenu, Mola wenu mlezi mnayoikanusha, ipi katika neema mnayoikanusha? Ina maana fabiayi alai rabbikuma tukadhiban, ayi ala, ipi katika neema chungu zima mnayoikanusha? Hata ile moja ile hutakiwi ukanushe, neema zote uzikubali, useme la nukadhibu falaka alhamdu, na tunakuhimidi wewe, sifa zote na kuhimidiwa ni kwako wewe tu. Kama tulivyoeleza vipi majini walikuwa wakijibu, na sisi tunatakiwa tuseme hatukanushi kwa neema yote, ewe Mola, na shukrani ni zako. Na tukasema kwamba kila neema unakumbushwa, fa bi ayi ala rabbikuma tukadhiban, kila neema unakumbushwa, ipi katika neema Mola wako unaikanusha, hii au hii au hii au hii. Subhanallah, yani ibara hii fa bi ayi ala rabbikuma tukadhiban ni ijaz, neno kubwa sana la kuonesha utukufu wa Qur'an. Tukasimama katika aya ya 13, leo tunakwenda katika aya ya 14. Zilikuwa neema zinazotuzunguka ambazo Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba ameviumba vitu vyote hivi kwa rehema zake Ar-Rahman, na kutumba sisi na kutufundisha bayan, akatuwekea vitu vyote, jua na mwezi na miti na kila kitu na nyota, na kuinuliwa kwa mbingu juu. Na kwa hivyo akatutaka sisi baada ya kutokea ardhi hii kwa ajili yetu sisi anam, viumbe vyote, na sisi tuko mstari wa mbele katika viumbe. Alitaka basi ikiwa tumetokea hizi na kututilia kila aina matunda na miti na mitende na nafaka na raihan ambayo ina harufu nzuri na hutumika katika matibabu mingi sana raihan. Haya yote haya ni katika neema zake Mwenyezi Mungu. Halafu ndio ikaanza fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban. So sasa hivi tunakwenda katika mambo mengine za neema za Mwenyezi Mungu alizotupa, alizotuneemesha. Ukitazama aya 14 yenye kusema khalaqa al-insana min salsalin kalfakhar, khalaqa al-insana min salsalin kalfakhar. Ikiwa kule mwanzo ilikuwa maneno kwa ufupi, khalaqa al-insan, Ar-Rahman allama al-Quran, khalaqa al-insan. Hapa maneno kwa urefu sasa, sio khalaqa al-insan basi, khalaqa al-insana min salsalin kalfakhar. Nini wamesema kuhusu salsal na fakhar? Yamesemwa haya, khalaqa al-insana, amemuumba binadamu, amemuumba mtu, min, kutokana na, salsalin, kutokana na udongo, ka mfano wake alfakhar. Kasema hapa kwa udongo wa kinamo. Akaelezea chini, amemuumba jinsi ya kiutu binadamu kwa udongo mkavu usiochomwa kama wa viungu, kama nini, wa viungu. Akasema tena sehemu nyinginezo, Salsal, udongo wa ufinyanzi unaofinyangwa, tena unaotoa sauti unapogongwa, kama ina ringing sound. Salsala, ile salsal bi maana mlio fulani, unatoa sauti kama utagongwa, udongo wa kinamo. Akasema ka mfano wake kalfakhar. Alfakhar ni vyombo vinavyotumia majumbani vinafanywa kwa udongo. Fakhar kwa kizungu anasema nini? Pottery. Na mdongo mkavu usiochomwa kama wa vyungu, kama alivyosema hapa. Wakati mwingine nitatia Kiingereza kwa manufaa ya watu wanaosikiliza, kwa sababu hii inarusha kwa ajili ya watu wengine ili wafaidike nao pia. Na wakasema katika translation za Kiingereza wamesema Allah created the human from sounding clay, udongo unaotoa sauti, like the clay of pottery, kama mfano udongo wa nini wa unaofinyangwa wa kutengeneza vyombo tunaovitumia, vyombo vya udongo. Anasema pia he created man of fermented clay, udongo unaanza kuozaoza, dried tinkling hard, unakuwa nini? Una mgumu na unatoa sauti, like earthenware, mfano wake mfano wa vyombo vya nini vinavyotumia majumbani. Fakhar. Kwa hivyo ukitizama binadamu katika Qur'ani ameelezwa namna gani alivyoumbwa kwa aya chungu zima. Kitu cha mwanzo kwamba asili ya binadamu kutokana na udongo na mchanga, na ikatumika Qur'ani kutajwa kuumbwa kwa binadamu kwa neno turab, mchanga, na tin, udongo, imetumika mwanzo. Na hii dalili alivyosema Mwenyezi Mungu katika aya, inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam, inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam, mfano Isa kwake Mwenyezi Mungu kama Adam. Na hii jawabu kwa nani? Msimfanye Isa ni mtoto wa Mungu, ana utukufu wa uungu, na hali yeye binadamu tu. Kamathali Adam, mfano wake mfano Adam, khalaqahu min turab, kamuumba kutokana na mchanga au udongo. Thumma qala lahu kun fayakun. Adam kaumbwa na udongo, kisha kaambia kuwa binadamu, akawa binadamu, kun fayakun. Kwa hivyo asili ya binadamu kutokana na Adam alayhi salam, na Adam katengenezwa kutokana na udongo. Hivi ndivyo anavyotuambia Mwenyezi Mungu. Na tukisoma katika surati Nisa aya ya mwanzo, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, dalili ya kuonesha kwamba kuumbwa kwetu sote sisi kutokana na nafsi moja. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. Enyi watu, muogopeni na mcheni Mola wenu. Taqu rabbakum alladhi khalaqakum, aliyekumbeni, min, kutokana na nafsin wahida, nafsi moja. Na nafsi yenyewe moja ni Adam alayhi salam. Na kama alivyosema inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam, mfano wa Isa sio Mungu au mtoto wa Mungu au mkafanya kinyume na binadamu mwingine, la, kamathali Adam. Miujiza kwa sababu kaja bila baba. Sababu Adam kaja bila baba wala mama. Iko ajabu hiyo, ajabu zaidi. Miujiza miwili pamoja, huyo bila baba lakini mama yupo, yule la baba wala mama. Yeye mfano wake sasa na Hawa kaja bila mama na huyu kaja bila baba, au sio? Kwa hivyo hapa kamathali Adam khalaqahu min turab. Kwa hivyo moja katika kauli zinazotumika kwa kuumbwa kwa binadamu min turab. Na turab Wakati mwingine imetumika neno tin, mchanga, udongo. Turab ni mchanga, tin ni udongo. Na hii aya ya kwanza katika Surat Nisa. Kadhalika ukienda katika Surat Al-Hajj aya ya 5, ya ayuha nnasu in kuntum fi raibi min al-ba'thi fa inna khalaqnakum min turab. Enyi watu, na nidaa linnas jami'an, wito huu kwa watu wote, aliamini na asiamini, ni challenge information hii na kupeni uhakika. Nendeni zameni katika sayansi yenu na uchunguzi wenu, halafu mlete kinyume na haya kama kweli hamwezi. Ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min turabin, enyi watu tumekuumbeni kutokana na mchanga. Thumma, ikisha baada hapo, thumma asili yenu Adam kutokana na udongo, halafu baadaye akamtoa nini, wa khalaqa minha zawjaha, akamuumba kutokana na kiwiliwili cha Adam akatoka bibi Hawa, partner wake, wa khalaqa minha zawjaha, na kutokana na wawili Adam na Hawa, wabatha minhuma, akawaeneza kutokana na wote wawili Adam na Hawa, wabatha minhuma min Adam wa Hawa, manake wawili, wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, wanaume wengi na wanawake kadhalika. Akawaeneza wanaume kwa wanawake ulimwengu mzima mpaka tukafikia leo. Na anayekataa hii sio theory, nadharia, hii ni uhakika. Msemaji ni muumbaji aliyeumba. Nenda kinyume nyume, tizama wewe katika familia moja mna watoto 4 5, kila mmoja watoto 6 7 10 3. Nenda miaka 40 nyuma, generation moja nyuma, hawa watoto walikuwa wadogo, hakuna mmoja alizaa. Familia ilikuwa ndogo au kubwa? Nenda hawa kabla hajazaliwa wazee wao hawa sasa. Yes, ana watoto kila mmoja huyu 4 huyu 5, miaka 40 nyuma walikuwa watoto wadogo. Kabla hajazaliwa na baba zao hajazaliwa kabla miaka 60 80, hata baba zao hajaanza kuwazaa wao. Nenda miaka 100, 150, 200 nyuma na babu zao na wazee wao kabla wote. Kwa hivyo idadi inazidi inapungua, ukienda nyuma inapungua, na kupungua kwenyewe kukubwa. Ukienda miaka 300 nyuma, 500 nyuma, 800 nyuma, 1000 nyuma, 2000 nyuma, 10,000 nyuma, 20,000 nyuma. Lini ameanza kuumbwa binadamu? Allahu wahdahu alam, Allahu wahdahu alam. Vitu vyote vimeumbwa kabla binadamu. Binadamu kaja mwisho, vimemtangulia binadamu kwa Allahu alam, kwa miaka milioni kwa milioni huko, Allahu wahdahu alam. Sasa ukenda nyuma nyuma mpaka utafika nini? Idadi ya mabilioni ya watu waliokuwa duniani sasa, kila ukenda miaka baada ya miaka, karne baada ya karne nyuma, utakwenda zako mpaka utakuja kwa nini? Watu wawili, Adam na Hawa. Na Hawa ikiwa katoka kwa Adam. Kwa hivyo unakuja pale, akili inakubali kwamba nini? Asili yetu sote kutokana na Adam na Adam kutokana na udongo. Kwa hiyo anaposema Mwenyezi Mungu, ya ayuha nasu inna khalaqnakum min turabin, kutokana na udongo, thumma min nutfa. Proof unaoitaka turab, udongo, utaikuta baadaye. Lakini tukija kwamba theory za wanazoleta hawa makafiri na wanataka kuwapoteza watu, theory za kina Darwin na nani, kwamba sisi tumedevelop, tulikuwa asili yetu wanyama, tulikuwa kima, apes, qirada, tulikuwa kima, alafu ndio tukawa ndio tulivyokuwa sasa. Akili haikubali. Charles Darwin huyu ambaye alikuja miaka 1800 juzi na tisa, yani mwanzo wa karne ya 19, akaondoka duniani 1888. Charles Darwin huyu ni biologist wa Kiingereza, alikuwa ni geologist na naturalist, mambo ya nature. Akatunga theory yake maarufu, theory mbili ambazo zimeleta athari kubwa sana mpaka hivi leo na kuwapoteza watu, kwamba sisi binadamu ni development iliyoendelea na kuendelea kutokana na kima wanyama hali ya chini mpaka tukaja tuka upgrade tukawa juu mpaka tukafikia binadamu. Sasa baada ya binadamu hakuna upgrade zaidi, na hawa waliobakia kima vile vile wamekosa nini? Na theory hiyo wewe mwenyewe kasema hii ni theory, na theory manake nadharia, si kitu ambacho kilichokuwa thabiti.
Ni uongo mtupu. Kwa hivyo maneno yake katika ulimwengu wa kisayansi imepata kauli kubwa na kufatwa, theory of evolution. Evolution, kubadilika kutokana hali kuja hali. Kwa hivyo sisi sote asili yake mwanzo tulikuwa species wa wanyama wengine, tukaja tukafikia mpaka stage hii ya juu kabisa binadamu. Maneno akili haikubali, na maneno haya hayakubaliani hata na practical. Allah subhanahu wa ta'ala tutaelezea hii kwa salsal kalfakhar baadaye, lakini tutasema ile kule kuumbwa kwa binadamu, khalaqa al-insan. Hichi kipande cha mwanzo khalaqa al-insan ndio muhimu kwetu sasa hivi. Kumuumba kwa binadamu, Mwenyezi Mungu kasema nimemuumba mimi, kullukum min turab, kullukum min adam wa adam min turab, nyote kutokana na Adam na Adam kutokana na udongo. Hivi ndivyo hadithi ya Mtume sasa anavyosema, na ndio ukweli ulivyo. Na kama Mwenyezi Mungu alivyotuambia kwamba ametuumba min turab, ya nasu in kuntum fi raibin min al-ba'th, ikiwa mnashuku kwamba kutakuwepo kufufuliwa, fa inna khalaqnakum min turab, nimekuumbeni kutoka udongo changa, thumma min nutfa thumma min alaqa thumma min mudghati mukhallaqati wa ghairi mukhallaqa. Zile stages za kukua kwa binadamu katika tumbo la mamake inaelezewa baadaye. Kwa hivyo, lakini asili yetu kutokana na Adam na Adam kutokana na udongo. Allah subhanahu wa ta'ala anatupa, anasema katika hikma, min hikmati albari subhanahu wa ta'ala, katika hikma ya yeye muumbaji kwamba anatuletea kitu kutokana na kile ambacho akili zetu hazikubali. Analeta kitu reversible action, au analeta dalili. Analeta nini? Dalili ya kuonesha ukweli ya ile ilmu alghaib msiojua nyinyi, kutokana na kitu chenye kushuhudiwa mbele yenu. Ilmu alghaib kasema nimekuumbeni kutokana na udongo. Akili haikubali kwa sababu katika ghaibu katika akili zetu ala haikubali, sio? Basi nakuleteni kitu mfano wake ili msadiki yale nilokuambieni kwamba nimekuumbeni na nini? Na udongo. Na hapa ndivyo binadamu afahamu kwamba kuumbwa kwake kwa hizi stage alizoumbwa, turab, tin, salsal, hamai masnun, halafu akapuliziwa roho akaja akawa binadamu, ya mpaka kupuliziwa ruh akawa binadamu kamili. Sasa hivi ilmu lghaibi hii kwamba mtu hakubali, lakini tizama sasa ndio tutapata kile kitu rejea nyuma, kinyume nyume. Sasa jengo lolote unapolijenga au kitu chochote unachokitengeneza, unaanza chini kabisa, nyumba unaanza foundation mpaka unakuja ghorofa ya juu, sio? Na unapotaka kuvunja reversible action, action ya kinyume nyume, huwezi kuanza foundation tena. Ukitaka kuivunja nyumba utafanya, si utaanza ghorofa ya juu, alafu ya pili yake, alafu mpaka unafika foundation. Kadhalika binadamu ikiwa hukubali, tizama namna gani ulivyoumbwa, hukubali kwamba kutokana na udongo tunachukua kwanza ile ghorofa ya juu kabisa, nini kitu cha mwisho kupulizwa roho, ukawa binadamu, sio? Kwanza inatolewa roho, sio? Umekuwa binadamu bila roho, unarejea stage ya salsal, hamai masnun, tin, turab, kidogo kidogo mwili wako unabadilika, una decompose, inatahallal wanasema, inatoka carbon dioxide, inatoka gases, maji yanakauka kauka, mwili baada ya kuwa mlaini unaanza kuwa mgumu, unaanza kuwa mgumu, inabadilika mpaka unakuwa udongo mgumu, hamai masnun, alafu kidogo kidogo mpaka unakuwa mchanga mmoja, sehemu ya mchanga. Kinyume, sio umerudi. Sasa binadamu alikuwa nini? Hatujui. Nini amekuwa baada ya kutoka roho? Amerejea mchanga. Zile zile constituent 16, 16 elements zake ambazo walizoumbua binadamu zinarudi tena, akawa mfano wake mfano wa mchanga tu na udongo uliokuwa katika ardhi. Taib, hii sio dalili ya kuonesha mashhadi yetu. Tunaona mmoja mmoja, ikiwa mnyama, ikiwa binadamu anayekufa anarudi kama turab. Kitu gani kitakufanyia ukatae? Kwa hivyo theory za kina Darwin, huyu Darwin shetani huyu, Mwenyezi Mungu kasema ma ashhadtuhum khalqa as-samawati wal ardi, siyashuhudishia Sijaambia njoo ni binadamu, njoo wewe Charles Darwin, tizama ninavyoumba binadamu, usije ukaleta theory yako ya kupoteza watu, ewe shetani mkubwa. Ma ashhadtum khalqa samawati wal ardi, sijashuhudishia namna gani nilivyoumba mbingu na ardhi, wala khalqa anfusihim, wala sijashuhudishia kuonesha namna gani nilivyoumba nafsi zao. Zamani nilivyokuumbeni vipi? La, hajashuhudishia. Kwa hiyo unasema kitu wewe hujakiona wala uthibitisho gani? Utabakia nadharia nadharia, theory theory. Wala khalfa anfusihim. Tena akasema Mwenyezi Mungu, wama kuntu muttakhidha almudhillina aduda, wama kuntu muttakhidha almudhillina aduda, wala sio mie wa kuwachukua hawa wapotezaji watu wenye kuwatia katika dhalal, almudhillina, wapotezi, wapotezi, sio wapotezi, wapotezi wa watu kusiachukua hawa ndio kuwa adhudi ni mkono, helping hand, yani mkono wa kunisaidia. Sijataka msaada wao, hata waniambie kwamba hey, umesahau wewe Mwenyezi Mungu kwamba sisi tulikuwa wanyama qirdi, sasa hivi tuko hivi. Astaghfirullah, astaghfirullah. Wama kuntu muttakhidha almudhillina, wala sio mimi wa kuwachukua hawa wenye kupoteza watu kwamba ni adhuda, wasaidizi wangu wa kunisaidia katika kuumba katika jumba mbili. Kwa hivyo kila anachokisema hawa ni cha uongo, kilichokuwa cha haki ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu peke yake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kuumbwa binadamu kama alivyosema Mwenyezi Mungu, basi kwamba sote sisi kutokana na udongo, na udongo baadaye tukawa binadamu. Sasa basi tukitizama hii aya, khalaqa al-insana min salsalin kalfakhar, nimemuumba binadamu kutokana na udongo wa kinamo. Tumemuumba binadamu kutokana na udongo usiochomwa, kutokana ambao unatoa sauti kama mdongo wa viungu, udongo wa ufinyanzi unatoa sauti, unaofinyangwa finyangwa, na hii ndio salsal. Ka mfano wake alfakhar. Alfakhar tumesema pottery, vyombo vya udongo vyote hivi. Zamani ndio sana vikombe vyetu vya sahani, vikombe vya chai na nini sana vyote vya udongo, sio? Sasa ile inaitwa fakhar. Hata alfakhar ni vilikuwa maarufu sana miaka nyuma. Siku hizi vimejaa glasses tu basi, vyombo vya glass, lakini zamani hasa asli ya udongo wenyewe, hasa vyombo vyetu chungu na vikombe na masahani, haya yote ilikuwa ya nini? Fakhar. Khalaqa al-insana min salsalin kalfakhar. Salsal na fakhar mfano wake tu, hii salsal mfano wake kama alfakhar, vyombo, lakini ndio salsal yenyewe. Lakini sasa ukitazama nini Qur'an imesema kuhusu stage mbalimbali za kuumba kwa binadamu. Kitu cha mwanzo tujue kwamba huyu binadamu ametajwa katika Qur'ani, na sisi tunajua kwamba ikiwa binadamu asili yake udongo, kwa hivyo mada za asili za binadamu ni elements 16 ndio zilikuwa dharuri, zilikuwa muhimu sana. Tushazielezea siku za nyuma katika darasa zetu vipi kuumbwa kwa binadamu. Lakini sasa utaona kwamba aya imetaja turab, ya ayuha nasu in kuntum fi raibin al-ba'th fa inna khalaqnakum min turab, nimekuumbeni kutokana na mchanga. Na hii huwa bidaya kulli shay, bidaya ya mwanzo wa kila kitu ni turab. Inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam, mfano Isa kwa Allah ni kama Adam, khalaqahu min turab, amemuumba kutokana na nini? Na udongo. Halafu utaona limetumika neno tin, na tin ni mchanga au aina za mchanga mbalimbali, lakini aina fulani za mchanga za kupiga usi kidogo, inapokuja ikachanganyika na maji yakaanza kukaukiana, ule mchanga ugeuka kwa udongo. Kwa hivyo tin maanake turab zaid ma, mchanga pamoja na maji na kwa tin. Kwa ukiongeza maji katika turab inakuwa tin, inakuwa nini? Tin ndio udongo. Alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu wa bada khalqa al-insani min tin. Sura As-Sajda. Katika Sura As-Sajda tunaona aya hii, alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu, aliyeboresha kila kitu alichokiumba. Kila kitu alichokiumba kakifanya kwa njia bora kabisa, nzuri kabisa. Alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu. Halafu baada ya kuumba kila kitu, wabada khalqa al-insan, akaanza kumuumba binadamu.
Na hii aya dalili kwanza kwamba Mwenyezi Mungu kaumba kila kitu biitqan, kwa uhodari kabisa, kwa ustadi kabisa uliokamilika. Halafu kwamba ameumba kila kitu kwanza, halafu baadaye kaja mwisho binadamu. Kwa nini? Takriman ibn Adam, kumkirimu kwamba wewe ninakuumba sasa hivi, nyumba yako tayari, furniture, kila kitu tayari, ingia ulale tu. Kila kitu anachokihitajia kishamtegezea. Kaumba mbingu, kaumba ardhi, nyota, jua, nini, au sio? Ardhi akaibarikia, akatia matunda yake, majani yake, mito yake, kila kitu chake. Ndio aya zinavyosema. Halafu baadaye nini? Thumma badaa khalqa al-insan, kisha akaanza, badaa, akaanza kwa kumleta Adam. Wa badaa khalqa al-insani min tin, kutokana na udongo. Kwa hivyo hii dalili katika turab, aya kadha imetaja turab, katika tin aya hii imetaja tin. Kwa hivyo tin ni stage ya turab inapokaa ikachanganyika na maji. Kwa hivyo maneno mawili hayo unakuta katika Qur'an, turab na tin. Kwa hivyo ukiongeza maji katika turabu inakuwa tin. Alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu wa badaa khalqa al-insani min tin. Halafu inakuja nini tin hii kukauka, kukaukiana, jumudu tin, kwa jamid, kwa ngumu Na hapa inna khalaqnahum min tinin lazib, katika sura Safat, inna khalaqnahum, hakika sisi tumewaumba, min, kutokana ni tin, udongo, lazib, unaonatanata, unaogandaganda, uliokuwa mgumu. Tafsiri mbalimbali zimekuja katika neno lazib, sio mlaini yani, min tinin lazib. Kwa hivyo hapa tin baada ya kuchukua maji kwenye turab ikawa tin, tin ile inaanza kukaukiana kidogo kidogo, inakuwa tini lazib, ambapo hapo iko katika kubadilika badilika, taghayyuru tin, kubadilika kwa hii tin inaanza kuwa lazib, inakuwa ngumu ngumu, baadaye inaingia katika mirhala stage ya nini? Alhamail masnun. Alhamail masnun katika sura Al-Hijr aya ya 26 tunasoma sisi katika aya hii inasema hivi: walaqad khalaqna al-insana min salsalin min hama'in masnun. Walaqad khalaqna al-insana min salsalin min hama'in masnun, na tulimuumba mtu al-insan, binadamu, kwa udongo, udongo unaotoa sauti, sauti yake ile salsala, ile salsal, sauti fulani, ringing sound, kama maji yanayoteremka akapiga kwenye jiwe, mfano kuna sauti fulani anatoa, hiyo wanaita salsala pia. Na kwa hivyo hata akasema tinkling sound, sauti fulani. Ndio kwa maana hii neno salsal ina alaka na kuwa ngumu na ina alaka kwa kutoa sauti, neno hilo moja. Kwa hivyo unaposema kwamba salsal ni udongo wa ufinyanzi utoao sauti, unaofinyangwa ukatoa sauti, kwa sababu ya neno salsal. Kwa hivyo hapa walaqad khalaqna al-insana, na hakika tumemuumba binadamu, min salsalin min hamain masnun, kutokana na udongo unaotoa sauti unaotokana na hamain masnun, matope yaliyotiwa sura. Tafsiri imekuja matope yaliyotiwa sura, hamain masnun. Na katika tafsiri kwa Kizungu, kwa manufaa ya wale wanaosikiliza wanaopenda Kiingereza, we created man out of clay from an altered black mud, udongo uliopiga weusi unaanza kubadilika badilika na kukaukiana, black mud, udongo mkavu unaotoa sauti unapogongwa, ukigonga unatoa sauti. Kwa hivyo unatokana na matope meusi yaliyovunda, matope meusi yaliyovunda ndio hii stage ya nini? Hamain masnun. Sawa? Kwa hivyo aya inapokuja kuelezea, ukaona neno salsal, ukaona kalfakhar, ukaona neno turab, ukaona tin, ukaona hamain masnun, ni stage mbalimbali anazopita binadamu katika nini, alipopita Adam katika kuumbwa kwake. Na dalili hii stage hizi tunaziona anapokisha kutoka roho akawachwa katika ardhi tu mtu kwa mwezi mzima mfano.
Tazama namna gani anavyobadilika, anarudi kinyume nyume mpaka anakuwa turab na tin. Naam. Alhama almasnun. Alhama wanasema nini maana yake alhama? At-tin al-aswad dhu raiha, raihan muntina, ni tin, udongo mweusi ambao una harufu, unatoa harufu. Almasnun, hama ni udongo mweusi. Almasnun almutaghayyir, wenye kubadilika badilika. Masnun, hama masnun. Hivi ndivyo walivyotafsiri. Kwa hivyo hizi katika stage ya kwenda katika nini, marhala alfakharia wanaita stage za kugeuka za kuwa nini, kwa mpaka binadamu akawa na mwili aliokuwa na kutoa kwa roho kunabadilisha hali, ndio unakuwa hivyo kabisa, mwili wako mlaini una nini. Au haya, baada ya kuisha kutoa roho tena unapamba ule mwili ukawa nini, ukawa hivi ulivyokuwa. Kwa hivyo binadamu anakamilika baada ya hama masnun, akawa salsal. Hapo tena baadaye anakuwa binadamu baada ya kupuliziwa roho, nafkhi fihi ruh, anakamilika. Na tunaposoma aya Allah anasema wa idh qala rabbuka lilmalaika inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun. وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. Sikia aya hiyo. Wa idh qala rabbuka lilmalaika, na pale Mola wako alipoambia malaika, Mola wako mlezi alipokuambia, anamwambia malaika, inni khaliqun bashara, nitamuumba binadamu min salsali min hamai masnun. Nitamuumba binadamu kutokana na udongo, sio hamai masnun. Fa basi fa idha sawaituhu, na itakapomkamilisha sawaitu, yani akawa sawa sawa tayari, ile neno sawa sawa, yani kisha kwa binadamu sawa sawa akakamilika. Fa idha sawaituhu, nitapokwisha kumtengeneza akawa kama ilivyokuwa bila kutoa roho hapo, Fa idha sawaituhu, alafu wanafakhtu fihi min ruhi, na nikampulizia kutokana na roho yangu. Nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Basi anasema basi muangukieni kwa kumtii au kwa kumsujudia, lakini wanapenda kwamba nini, inukeni kwa kumtii, sio sujudi ya ibada, bali ni sujudi ya ihtiram na heshima na kumwamkia na kumhudumia. Hivi ndivyo ilivyokuja katika aya. Anaambiwa malaika na malaika wakakubali. Malaika watuhudumii sisi, bila shaka watuhudumia, wanatuhudumia kwa yale mazuri yetu na kutuombea dua na kutuombea maghfira, bali hata wale wasiokuwa na sisi waliokuwa katika wanaozunguka arsh wanaombea binadamu, Mwenyezi Mungu aghufirie na wasamehe. Na kwa hivyo hapa manake nini? Mtiini binadamu, msujudieni, bimaana nini? Faqau lahu sajidin, yani muwe mnamhudumia binadamu, mmemkirimu. Nimemkirimu kumjalia kuwa ni aina fulani ama katika maumbile yangu ilikuwa bora kabisa. Walaqad karamna bani adam, tumemkirimu binadamu. Kwa hivyo takrima hii hata malaika wanaambiwa msujudie, bimaana kwamba wamtii na kumwombea na kufanya kila kitu ikiwa wataelekea. Sasa hapa dalili ya kuonesha kwamba kukamilika kwa binadamu stage ya mwisho kabisa ni kupuliziwa roho. Kwa hivyo hapa amesema khalaqa al-insana, ameumba binadamu min salsalin kalfakhar, ujue mwenyewe, halafu baadaye akaingia mpaka kupuliziwa roho akawa binadamu kamili. Lakini asli ya binadamu kutokana na salsal kalfakhar. Tutasita hapa, ya pili inshallah itakuwa darasa yetu ya kesho. Bihadha naktafi, wallahu aalam. Subhanakallahumma bihamdik Ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.